Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ningependa kuleta neno la asubuhi ya leo. Napenda kuwakaribisha wote wanaonitazama na kunisikiliza asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu aliye Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu alikuja hapa ulimwenguni akateswa, akafa, akashinda kifo na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Namshukuru Mungu pia kwa sababu yenu nyinyi mliomwamini na kumfanya tegemeo yenu. Asubuhi hii njema tu hai na tuko na afya sababu yake. Katika wakati huu ulio mgumu wa corona virus ambapo wa ulimwengu wote wako na wasiwasi, sisi kama Wakristo ni wakati mwema wa kujipeleleza na kujihoji mioyoni mwetu. Mambo mengi yamebadilika kwa sababu ya hili janga la COVID-19. Mengi tuliyoyachukulia kama kawaida sasa sio. Kwenda kanisani, kesha au ushirika na mikutano mingine ambao wakati mwingine tulikosa au kuchelewa kufika, sasa twatamani, lakini hiyo nafasi sasa haimo tena. Neno la Mungu katika kitabu cha Habakuki 3 mstari wa 17 mpaka wa 19 inazungumzia yale mtumishi wa Mungu Habakuki aliyoyaona yakija kufanyika katikati ya Waisraeli kwa sababu ya uovu wao. Mungu alikata kauli kuwaadhibu akitumia taifa ovu la Wakaldayo. Mstari wa 17 unazungumzia vile Waisraeli walivyopoteza vyote walivyovitegemea kujikimu kimaisha enzi hizo. Wakapoteza mavuno ya kila aina na pia mifugo. Pengine katika wakati wetu na nchi yetu tunaweza kuilinganisha na mapato kutokana na marupurupu kazini, biashara au kilimo. Haya yote yameathiriwa vibaya na coronavirus. Mstari wa 18 tunaona nabii akisema atafurahia hata kama maafa ya namna hii imemkumba. Swali kuu ni hii, kwa nini afurahie wakati mambo imebadilika na imeharibika au kuzorota? Nafikiri ile furaha ni ile ya kumtegemea Mungu na kutambua ya kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Nataka kuamini hii ndiyo ile furaha Mtume Pauli alikuwa nayo wakati aliandika kwa Wafilipi katika Wafilipi 4 mstari wa 4 akiwa korokoroni na kuwaambia furahini, furahini, furahini siku zote. Hili kwangu mimi naona huyu ni mtu aliyemwamini Mungu akamwelewa vema, na hivyo habishani naye, bali anasema mapenzi yake yatendeke. Hali hiyo hiyo ilikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipokaribia kuangikwa msalabani katika Mathayo 26 mstari wa 39 aliposema ya kwamba niondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yako yatimizwe. Mstari wa 19 nabii anakiri kwamba Mungu ndiye ampaye nguvu za kuinuka toka mahali yale maafa yaliyomfinyilia. Paulo naye katika Agano Jipya anasema ni kwa neema wala si kwa sababu ya bidii yetu mtu asijigambe. Katika Waefeso 2 mstari wa 4 hadi wa 8. Tunampa Bwana Yesu mizigo yetu, yeye anaweza, kwani yeye ni Mungu Mwenyezi, hazinzii wala halali, hakuna jambo lililomshinda yeye. Wakati huu ulio mgumu, tuyaweke matumaini yetu yote kwake, maana yeye ajua yote, atatushindania, na hata kama hatafanya hivyo, tutasema kama wale Shadraka, Meshaki na Abednego katika Danieli 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Paulo naye katika Wafilipi 1 mstari wa 20 mpaka 21 anasema kwamba la muhimu ni kumtumainia Mungu na kutimiza wajibu wake sisi, ili katika kufa Au kupona, tuwe tuko ndani ya Kristo. Tujiachilie kwake Mungu na hatutatayarika aidha katika wakati huu au wakati ujao. Tuendelee kufuata maagizo ya serikali na idara ya afya. Kumbuka ni agizo la Mungu kutii na kuheshimu mamlaka iliyowekwa juu yetu. Mungu awe nanyi daima. Amina.